Sahlan wa marhaba. Hujambo msikilizaji popote ulipo kando ya redio yako, nikitumai ya kwamba umeamka ukiwa mzima buheri wa afya. Umeamka msikilizaji mzima wa siha katika alfajiri ya Jumanne hii ya leo. Basi kwa hali zozote zile ambazo tumezidiriki msikilizaji katika alfajiri hii, hazina werevu, ujanja, ujinga wala uzuka, yote ni kwa kudra zake Ilahi Manani katika kule kutuneemesha na neema zake ndogo ndogo hapa duniani. Mojawapo katika neema hizo ni huu uhai kuendelea nao pamoja na afia na afua. Basi tumshukuru Ilahi Manani, tumshukuru Allah kwa hali zote ambazo tunazidiriki na kuzipitia. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, msikilizaji, kwa roho iliyo safi, mlahaka mwema na moyo mkunjufu, karibu sana ndani ya Dau la Iqra katika makala ya Jumanne hii ya leo, Jumanne ya 12 katika mwezi wa Novemba, yani mwezi wa 11 mwaka ukiwa na 2024. Awali ni udondozi wa magazeti ndani ya Leo Magazetini kama ilivyo ada na desturi, na sauti unapoona imetuama kama maji ya mtungi, basi ni usalama tu na kujiamini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, na karibu msikilizaji mpendwa wa IQRAFM 95.0. Iwapo umetabaradi pale Chengoni unatutegea hapa kwenye uchambuzi wa magazeti, au uko kwenye usafiri unaenda kwenye miamala yako ya kila siku, ama ndio umefika kwenye muamala wako ambao kwamba unakupatia riziki, basi karibu karibu sana, ili tuweze tu kukuangazia yale ambayo kwamba yamepewa kipaumbele kwenye magazeti ya humu nchini, ikiwa ni siku ya 12 ya mwezi wa Novemba mwaka 2024. Mimi ni Abdul Hamid Suleiman, tupige bismillahi na gazeti la The Standard.
Haya, na katika gazeti la The Standard asubuhi ya Jumanne hii ya leo, taarifa kuu na zilizopewa kipaumbele na taarifa na udondozi huu wa magazeti umeletwa kwako kwa hisani kuu ya Pembe Flour Mills.
Ndio.
Kwa uchambuzi wa kina wa magazeti ya kila siku, kipindi ni Leo Magazetini kinacholetwa kwako na Pembe Flour Mills. Pembe Flour Mills ni watengenezaji wa unga bora wa mahindi, ngano na vyakula vya mifugo. Pembe Flour Mills.
Wanasema Pembe Flour Mills, mfalme ni mteja au mteja ni mfalme, ndiyo kauli mbiu hiyo kutoka Pembe Flour Mills, watengenezaji waliobobea waliobobea na waliokita katika masala haya ya utengenezaji wa unga wa mahindi, yani unga wa sima na unga wa ngano.
Ndio.
Kuna Pembe Self Rising Flour fortified with vitamins and minerals. Alafu kuna Pembe All Purpose Home Baking Flour, yani huu unga huu donasi, sambusa, mkate wa mayai, mahamri, chapati, vishete, vitu vya ngano, yani unaanguka nao tu, uko sawa kwa kila kitu.
Kwenye uji na baridi hii basi uji unafaa kabisa.
Sasa na ndo tunasema uji ni unga wa uji, sio unga wa sima, unga wa uji. Kuna Pembe Wimbi, Pure Wimbi porridge huo, alafu kuna na Pembe ule uji mix, Sawa uji mix, Pembe Sawa uji mix.
Ndio.
Hapo sasa ndo unapigilia uji wako vizuri na kibaridi hichi ambacho sasa Nairobi kimenoga, basi kiboko yake uji. Na nasema tena tusinywe juisi moto. Kunywa uji kwa unga wa sima ni kunywa juisi moto. Watu wanunue unga wa uji kutoka Pembe, na ni Pembe peke yake ndo anatengeneza unga wa uji ukiwa kando kabisa. Kwingineko basi utazunguka sana msikilizaji. Katika taarifa kuu za gazeti hili la The Standard, Home of Wash Wash Cleaners.
Ndio.
Haya, Home of Wash Wash Cleaners.
Ndio.
Dirty money. A government report points to a worrying trend where money launderers have found a safe haven. The rise in suspicious financial transactions over the past 2 years shows the multi-billion shilling illicit trade is not only thriving but putting the economy under pressure.
Ndio.
Oh, kumbe huu uchumi pia kuwa hobela hobela, kuna mambo yanaendelea, na taarifa hizi zinasema sasa Kenya imekuwa ndio nyumba ya dobi, yani tumekuwa dobi wa pesa.
Kuosha kuosha.
Pesa zinaoshwa oshwa tu hapa, yani ni dobi, tumekuwa madobi wa pesa.
Ndio.
Na serikali kutokana na taarifa ya serikali inaashiria ya kwamba hivi sasa habari hii ya udobi wa pesa, yani kuzifanyia dobi, kusafisha safisha, yani pesa za haramu kwa ufupi.
Mhm. Mhm.
Najua hichi kizungu nacho kina uongo uongo mwingi, ati wash wash, sijui laundry, ni pesa za haramu, na Kenya imetambulika kama ndio wamefika mbinguni kabisa katika kazi, yani shughuli hizo, yani ni kama wako mbinguni hivi sasa.
Mm. Mhm. Wanazihalalisha yani.
Kunahalalishwa vizuri sana. The rise in suspicious financial transactions over the past 2 years, na haya ama vituko hivi vimekuwa zaidi, yani vimekuwa kwa kasi, vimeongezeka katika miaka miwili ya nyuma iliyopita.
Mhm.
Na tukisema miaka miwili hapa nadhani tunafahamu vizuri sana, tunazungumza utawala.
Kweli kabisa. Tunazungumzia utawala. Mhm.
Kwa hivyo ni miaka miwili iliyopita ambapo Kenya imeshuhudia shughuli za udobi wa pesa kwa pesa ambazo ni multi-billion shillings, multi-billion shillings.
Ndio. Ndio.
Ni pesa ambazo ni kwa mabilioni, yani mabilioni, tuseme ni maelfu ya mabilioni ya pesa ambayo yanapitia nchini Kenya kwa ajili ya kuja kusafishwa, yani ni pesa ambazo ni za haramu, na pesa hizi ambazo ni biashara za haramu zinazoendelea sio tu kuwa zinakuwa, bali pia zinauweka uchumi wa Kenya katika hali ambayo ni ya hatari.
Ndio.
Na ndio maana unakuta hivi sasa, jana gazeti ya jana inasema Wakenya wanalazimika kuwa wizi, kuiba kwa ajili ya kulisha familia, kwa sababu hakuna kazi, hakuna bazi.
Mhm. Ndio. Mm. Mhm.
Uchumi wa Kenya unadorora na kuharibika. Kumbe sababu ndio hizi ambazo zinaendelea. The report paints a grim picture of Kenya as a hub of illicit financial flows with over $1 billion, 1 billion US dollar, that is equivalent to 129 billion Kenyan shillings, leaving the country in 2023, while only 400 billion US dollars,
Mm. Ndio.
hii ni 400 million US dollars equivalent to 52 billion shillings entered, ziliingia Kenya.
Ndio. Zimeingia.
129 bilioni za Kenya zilitoka katika kipindi cha 2023 na ziliingia 52 billion.
Ndio. Mhm.
Alafu 8 real estate agencies were profiled with 24 identified as high risk. It also reviewed 47 casinos with 24 marked as high risk. Haya.
Aha, kweli kabisa.
Real estate sasa.
Real estate. Maanake hata jana kwenye taarifa kulikuwa na ile taarifa kuhusiana na Tatu City. Ehe, ilikuwa inatumika kufanya money laundering.
Tumeona sasa.
Kwa hivyo ni taarifa iko.
Yaani kwa ufupi bwana, Kenya tumekuwa madobi.
Mhm.
Tumekuwa dobi wa kusafisha pesa na pesa zenyewe ndizo hizo za haramu. Ni taarifa ambazo zimeweza kuangaziwa katika gazeti hili, taarifa kuu. Kuna taarifa za pembeni hapa kwenye ukurasa wa kwanza pia ambazo ni taarifa kuu. Intrigues as Gachagua drops Ruto lawyer. Haya, decision time, a showdown looms in the corridors of justice after former deputy president disassociated himself from a lawyer representing him and the president in a case filed to have both of them kicked out of office through a referendum. Haya, Gachagua amemtoa, kuna wakili mmoja ambaye alikuwa anamwakilisha, lakini wakili huyo pia anasemekana ni wa Ruto.
Ndio. Ah, ah.
Sasa
Mawakili hawana loyalty.
hakuna mteja maalum, hakuna.
Hakuna mteja maalum.
Wewe wakili wako unaweza ukasema wakili wangu huyu personal lawyer, alafu huyo huyo ni family lawyer wa familia fulani kule.
Yeah. Familia fulani ndio.
Alafu yeye utampata ni industrial lawyer, kuna kampuni fulani huko, yeye ndio wakili wake.
Mhm. Wakili wake.
Sasa wewe kama unalilia loyalty from a lawyer, lakini mimi wakili wangu wewe, sina shaka na wewe kabisa.
Ah, hapa pametuama yani.
Kabisa.
Kila siku ya asubuhi siwezi enda kwingine.
Mimi hapa mimi kwako sina shaka kabisa.
Kweli kabisa.
Yaani nimemakinika kama unga wa pembe kwako.
Mhm. Muhimu sana. Kwenye ukurasa wa pili wa gazeti la The Standard, How lack of basic knowledge denies Kenyans justice. Hii ni ile kukosa maarifa, kukosa taarifa ya kawaida, yani basic tu ni ile taarifa ambayo kwamba wewe kama Mkenya inatakiwa uwe nayo. Jinsi kukosa taarifa kuna wanyima Wakenya haki yao.
Haki zao. Kweli.
Ndiyo, kweli kabisa. Kwa hivyo Kenyans lack basic legal knowledge touching on the right to bail and bond, a new report by the National Crime Research Center shows. Kwa hivyo kulingana na taarifa kutoka kwenye kituo cha kitaifa cha utafiti wa uhalifu, ile ni National Crime Research Center, inaonyesha kwamba Wakenya hawana any knowledge, hawana maarifa kuhusiana na masuala ya bail na bond. Pale ukishikwa inatakiwa utoe bail ili uweze kutoka jela ama uweze kujitetea kidogo. Unajua, kwa sababu watu wengi sana wakishikwa, hasa wanasiasa, utasikia ametoka kwa bail.